Ya Magu. Tumekuwa na kikao tangu asubuhi saa 3 ndo tumemaliza sasa hivi. Kilikuwa kimejikita katika kushauri tu masuala mbalimbali ya mustakabali wa ukusanyaji wa kodi katika wilaya yetu ya Magu. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi sana. Tulikuwa na wajumbe wote wa msingi akiwepo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Magu, kwa sababu tulishafanya kikao kingine cha kwanza ndani ya mwaka huu wa fedha. Sheria inatutaka hivyo tuwe na vikao. Tukaweka malengo, tukaangalia malengo ya ukusanyaji wa mwaka huu, tumefikia wapi, changamoto gani tumekuwa nazo na nini way forward, umuhimu na faida za kulipa kodi, haki za mteja, lakini na wajibu wa mteja katika kulipa kodi. Lakini kwa kweli tumejadili mambo mengi sana, lakini cha msingi tumekubaliana kwamba tumefanya maendeleo makubwa sana katika kuhamasisha wananchi, wadau mbalimbali kulipa kodi, lakini bado tunatakiwa tufanye jitihada kubwa zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo ni 100%. Kwa hiyo tumekubaliana kwa sababu tuko katika wilaya moja, tufanye kazi kama timu. Ziko changamoto kubwa sana katika TRA. Moja ni upungufu wa rasilimali watu, lakini sisi tumewahakikishia kama wilaya kwamba sisi tuko tayari kuwasaidia katika hilo kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Magu ili kuhakikisha kwamba kampeni kubwa inafanyika ya kupeleka elimu kwa walipa kodi, lakini hata kukusanya hizo kodi kwa wale ambao ni wadaiwa sugu. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutoa ushirikiano na meneja wa TRA tumemwambia, lakini tumemhakikishia kwamba tunatakiwa tufanye kazi kama timu. Swala la kukusanya mapato ni ajenda ya kitaifa, ni ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumekumbushana pia kwamba maendeleo yanayofanyika sasa hivi na serikali ya awamu ya 5 makubwa kabisa katika kila eneo la kimaendeleo: mabarabara, afya, kilimo, uvuvi, elimu. Haya maendeleo hayawezi kutekelezeka kama sisi hatutoi kodi, hatusaidii upatikanaji wa hizo kodi. Na kama Magu itasuasua, ina maana tutasababisha matatizo katika malengo ya kitaifa ya ukusanyaji wa kodi, kwa sababu taifa linategemea wilaya na sisi tuko hapa wilayani. Kwa hiyo na sisi hatuko tayari kumwangusha Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunaendelea na hivi vikao, tunajipanga, tunaweka mikakati mipya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo 100%. Kwa hiyo kwa ujumla kikao kimekuwa kizuri sana, chenye tija kubwa sana. Tumekimaliza vizuri na wajumbe wameshukuru sana kwa hicho kikao, na tumeweka msimamo kwamba tutaendelea na vikao hivi kisheria, vya kisheria vyote bila kukosa hata kikao kimoja, ili hatimaye tuone kwamba sasa tunatekeleza wajibu wetu wa msingi wa kuisaidia serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli kutekeleza malengo yake. Na unajua kodi ndiyo roho ya taifa. Bila kodi kwa kweli tutaonekana kwamba tumeshindwa kuongoza pia. Sababu usipolipa kodi usitegemee kwamba taifa litasonga mbele. Hata ule uchumi ambao tunataka taifa hili ifikie uchumi wa kati ifikapo 2025, bila kulipa kodi hatuwezi kufikia. Kwa hiyo hili lazima limkere kila mmoja, sio tu viongozi wa serikali, wafanyabiashara wote, wananchi wote, wadau wote. Hili lazima tulipatie kipaumbele. Sisi hatutakiwi kuwa taifa legelege, tunatakiwa tuwe taifa imara kwa kulipa kodi, na tunaanza na Magu. Mimi niwahakikishie wana Magu kwamba hatutamwangusha Mheshimiwa Rais, tutahakikisha kwamba kodi imelipa. Na kamati yetu ya hii kamati ya ushauri wa kodi iko imara, ina wajumbe makini kabisa. Tunamhakikishia meneja wa TRA tutaendelea kushirikiana naye na kumpatia ushauri wa kila hali kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika.
Katika ulipaji wa kodi, katika kodi tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, kwa upande wa halmashauri tumeshafikia lengo 100% na tunalivuka sasa. Kwa hiyo tunataka hawa wenzetu wa TRA ambao bado wako kwenye 77% nao warejee katika 100% ambao halmashauri ya Magu imeshafikia, kwa sababu mazingira ni yale yale, watu ni wale wale, biashara ni zile zile, walipa kodi ni wale wale. Hatuwetakiwi kuwa na double standard kwamba halmashauri inafikia 100% TRA inakuwa na 77. Hapana, tunataka tuwe na uniformity kwa maana ya kufikia 100% upande wa TRA na upande wa halmashauri. Yanawezekana kukubaliana kutoa umoja na mshikamano ambao tumekubaliana kufanya. Nikuhakikishie kwamba wilaya ya Magu itaendelea kuwa wilaya ya mfano. Asante sana.